Yes, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 6 2026, imesalia siku moja tu kuelekea mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, Mzizima Dabi, Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa Zanzibar, na tayari vikosi vya timu zote mbili tayari vimesafiri kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo. Na bwana hapa namuona shabiki wa Yanga Afrika, bwana mzee Utopolo, vipi tena baba?
Bwana, si unajua tena maandalizi ya kwenda Zanzibar ya kaka.
Yaani kwamba Zanzibar sasa hivi mnaenda na baskeli au kama mmepagawa hivi?
Unajua hii haitwi baiskeli. Amna, hii inaitwa baiskeli boti ama boti baiskeli kaka.
Sio kipigo cha Azam kimewachanganya cha juzi?
Kipi tena, kipigo gani kwa kile cha juzi? Ile ngoma ilikuwa man to man, tumekutana kurungu watupu. Unajua mnapokutana magiant watupu, ukifanya one mistake, ukifanya mistake kidogo tu, basi huyu mwenzio ambaye unalingana naye viwango anaondoka na ushindi.
Basi mimi nikajua kwamba tayari kuna namna
Hamna. Hii bwana, hii inaitwa baiskeli boti ama boti baiskeli. Hii inaondoka nao Zanzibar, naenda kupiga mbizi nao kwenye baiskeli baba. Kwa sababu kwanza hasira nilizokuwa nazo mimi rais wa keke kote Tanzania.
mmeamua mtembee na baskeli.
Naenda na baiskeli napiga nao mbizi kwenye bahari, sipandi maboti yale ya Azam yale. Hii inaenda nao moja kwa moja Zanzibar. Alafu watu watashangaa, mbona huyu jamaa ni mtu wa ajabu kabisa. Yaani baiskeli inatembea juu ya bahari baba, naenda nao Zanzibar hii kaka.
Mapema sana.
Mapema sana, kwa sababu unajua watu wengi wanakuwa na ujadili sana mchezo oh, Yanga anakwenda kukutana na yule yule usiyempenda, anaenda naye tena. Sasa tuseme hii goma inaitwa no street not surrender. Eh bwana, sisi ni askari tuliopigwa risasi na tubaki.
Nyinyi ni askari mliopigwa risasi.
Sisi ni askari tuliopigwa risasi, bahati nzuri hatukufa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Azam mfunga madishi huyu hapa alotupiga risasi atatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe baba, na atajuta kumkaba muuza visu. Unajua bwana, ndugu yangu bwana Mpenja, unajua duniani kote ole wako mkabe muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, unaweza ukashangaa siku kwa siku unakatiza viwambazani mwa muuza visu. Eh bwana, sasa huyu Azam mfunga madishi namuona huyu hapa kesho anakatiza mwangu. Nataka nikamuulize alimpigaje pigaje kule Mwanza kule.
Bwana tusogee huku.
Eh bwana, bwana ngoja nisogee.
Sogee na hii baskeli. Sasa hii baharini inapita vipi mzee Utopolo?
Wewe unajua mimi nimetoka wapi kwanza? Mimi nimetoka Iringa. Kule unajua sasa hii inakwenda hii ya Izami kwanza.
Yaani sasa hii nataka unielezee
Hii inaitwa boti baiskeli ama baiskeli boti. Sasa hii imetoka Iringa. Sasa kule Iringa kule kwa Mwendigunga kule, kwani zamani kulikuwa kuna maboti zamani. Maboti sasa yamekuja hizi nyakati za karibuni karibuni tu. Zamani watu walikuwa wanatembea kwa miguu, zamani walikuwa kwenye maji wanapiga maji pap. Sasa wewe jiulize kama nani yule alikuwa Musa alipigaga maji na fimbo pap, maji akakatika. Sasa jiulize wewe baiskeli inaendaje sasa utaniona?
lakini wewe mzee wa Utopolo sio Musa bwana.
Nimekwambia hivi, mimi ni kijukuu cha Mkwawa, elewa hilo, mimi ni kijukuu cha Mkwawa. Yaani hii baiskeli hii wewe usiponiona nao Zanzibar niitwe, yani nidai 20,000. Hii baiskeli watu wataiona Zanzibar na ipandi boti, hii baiskeli naenda nao kupita nao baharini.
Bwana, kuna namna kama mnatazamiwa kwamba Azam FC huenda wakawapa tena challenge. Michezo nao wakiwa pungufu na ameshindwa kuwafunga.
Kwanza ile miji baba, naweza nikasema niipe kongole zake, kwa sababu duniani kote mpira miguu, anakuambia mchezaji mmoja kwenye mpinzani unacheza naye kwamba kila umeme sio anakuwa pungufu, wanakuambia wenyewe wanakuambia umewachia majanga wenzio, lakini ile miji baba siku ile unaambiwa yani kama wa Vietnam unawapiga na kuja tu, kama unavyoona walikuwa pungufu, lakini ile miji baba inakuja tu. Kwa hiyo jinsi gani kwamba Azam kweli wako walikuwa wanaitaka ile mechi, sijui naelewana sijui, ndio ile kafanyika one mistake ile ya Baka ile anarudisha mpira golini. Mwisho wa siku sasa unamkuta Kitambala anapiga kile izehead, maana magoli ya siku ile yote matano yote kwa izehead, yani kwa vichwa yote. Nikisema tafsiri yake ina maana izehead, maana watoto wa Mudi nikisema izehead watakuwa waelewi.
Ndio tafsiri yake.
Izehead ina maana ya kichwa, magoli yote matano.
Kwa hiyo nikitaka kusema mtu kafunga goli la kichwa anasema is head.
Head kwa Kiswahili ni kichwa, ila mtoto wa Mudi haelewi. Kwani mtoto wa Mudi nikimwambia no street not surrender ataelewa maana yake? No street not surrender, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele.
Hiyo maana yake nini?
Hiyo ndo no street not surrender. Unajua mashabiki wengi walishasema oh, Azam mfunga madishi, unaweza kukuta hata kule Zanzibar kaendeleza mwendelezo. Niseme hivi kwamba niwaambie mashabiki wote kwamba hatuwezi kufungwa na timu moja hiyo hiyo mara mbili mfululizo. Tuseme mechi ya Jumatano ni ya kifo. Yaani tunataka tukamuulize pale Mwanza alitufungaje fungaje, yule Ibenge alitufungaje fungaje. Baba, mechi ya Jumatano kwanza wanaofurahia mpaka sasa hivi. Hasa hata Azam mwenyewe amenifunga kule Mwanza, hashangilii kama anavyoshangilia mtoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi amemkwepa nani?
Lakini wao wanasema mmewakwepa.
Mtoto wa Mudi kwanza anavyoshangilia kwa sababu eti kashinda vigoli vinne dhidi ya Coast. Sasa Coast Union na watoto wa Mudi. Shamba la Bwana Eli Bwana, pipa na mfuniko, Asha na Ashura. Yaani Asha 4, Ashura 0. Kwa hiyo unajua mtu mpaka anakwenda kuingia finali inategemeana kakutana na nani baba. Kama Azam angekutana na mtoto wa Mudi na pila lake lile la chupili chupili la chakubanga pila jimbi lile na wale wachezaji hao wale wavuja kuni, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa tano. Azam wako bora kaka. Sio kama juisi pale tulikutana mfanyabiashara wa juisi zidi ya mnunuzi wa juisi, akinigea juisi Azam anaitaka nairudisha juisi, yani amenigea buko narudisha chenje. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mechi ya juzi ilikuwa mechi ngumu kweli kweli, wazungu wanapenda kuita the hard way. Yaani nimeongea
Ngoja kwanza. Wazungu wanapenda kuita.
Yaani hiyo mechi ngumu wazungu wanapenda kuita the hard way. Yaani the hard way, barabara ngumu lakini atakuwa upite ndo hiyo hiyo. Kwa hiyo unaona jinsi gani barabara ile ambayo ilikuwa ngumu wazungu wanapenda kuita the hard way, tuling'ang'ana yenye vigingi, visiki, maji, tukajaribu kupita, mwisho wa siku ikatushinda pale, ikashindikanika. Hata kwenye mechi ya kesho nimeongea na rafiki zangu akina Allen Limo, Benedicto Loto, Alessante Mayala, Mayunga Mayunda, akina Leona Dizoli, kada akina Nash, wananiambia hilo goma linakwenda kupigwa hapo kesho, linaitwa No Street No Surrender. Unajua kwanza watu wanapokata tamaa waangalie jezi ya Yanga imeandikwaje?
Imeandikwaje?
Imeandikwa daima mbele nyuma mwiko. Na ukienda kuchukua kauli ya baba wa taifa wakati analihutubia taifa miaka hiyo kwamba alishasema ukiwa kwenye biashara, vita, sijui biashara ndogo ndogo, sijui kimichezo, sijui kivyovyote vile, kazini, kukata tamaa ni dhambi. Sasa unakataje tamaa? Kweli ukiangalia kombe la FA ni mimi ndo bingwa mtetezi, kombe la ligi kuu ni bingwa mtetezi, kombe la FA kweli mpaka sasa hivi halina mwenyewe, linaelea juu juu. Mimi bingwa mtetezi si nimetoka. Sasa hivi bingwa lile kombe lile halina mwenyewe, linapepea juu juu tu kama mawingu, halina mwenyewe. Sasa inatakiwa sasa tumekosa kombe la FA, tuweke mshikamano, tuweke nia, tuseme yalopita yamepita, tugange yajayo. Kuna kombe lingine la ligi kuu, kwa sababu ukiangalia hata kombe la FA hata kafu nyosha lifuta, limebaki ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ndio nini?
Lakini ligi kuu pia mtani kuna namna kama nalihitaji.
Nani mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi sasa nikwambia anapopategemea sasa, anapategemea kwa wafunga madishi aenda kanisimamisha, kwa sababu mechi hizi tatu zote za mwisho zinakwenda kuchezwa kwa muda huu mmoja. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kutana katika mechi ambayo mtoto wa Mudi ataenda kutembeza vibasha mechi hii, kwa sababu anajua kabisa Yanga tayari kombe la kwanza kalikosa. Sasa anajua kwenye kombe la FA anakwenda kukutana nani? Na shoga yake. Asha na Ashura anakwenda kukutana na shoga yake yule. Kwa sababu kuna uta organize aiza mtoto la Mudi litoe pesa kwenye pesa ampe Azam amwachie ile kombe ama la. Sasa anategemea wapi tena? Kwa sababu mtoto wa Mudi katika misimu ambao anataka kombe kwa udi na uvumba na mali, kwamba analazimisha ushindi misili ya kumuingiza ng'ombe kwenye kibajaji, basi ni msimu huu. Sasa anajua kabisa kombe la FA Yanga kashalitema. Anajua Yanga lipobakia ni sehemu hii moja. Ndio anakuambia mtu kuna kucha alfajiri kalala tangia jana ubavu moja tu. Sasa anajua kabisa tulipoegemea sisi ni sehemu hii moja, ni ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo anajua kabisa katika michezo mitatu kwamba nikipoteza mchezo wa kesho dhidi ya Funga Madishi, yes atacheza saa 10 kule na wale wanane walimamiwa kule. Anajua kabisa Goma zamini kipigwe yeye akishinda kule atakuwa anazidi pointi moja. Alafu sitabakia michezo miwili miwili, atakuja na kauli mbili akisema kwamba kila mmoja ashinde michezo yake. Yaani kila mmoja ashinde michezo yake. Unaona sasa akili za hesabu za watoto wa Modi. Sasa tunahakikisha katika michezo mitatu kwanza wa kesho tunahakikisha wanaacha ndala, wanaacha shati. Kwanza huyu toto la nani ile huyu mfunga madishi tunahakikisha kesho anaacha ndala. Tunahakikisha TRA Jumamosi anaacha ndala, huyo JKT Tanzania anaacha ndala. Yaani katika michezo mitano mitatu yote tunahakikisha tunawabufua. Niwaambie mashabiki, ili goma no street not surrender. Na nikamwambia atajuta kumkaba muuza visu tena. Hii mechi tunaomba pale visiwani Zanzibar ili kuanikiza nani wale nani wachezaji, kwa sababu wachezaji mpaka sasa hivi tukienda uwanjani siku wachache watakiangalia wakinyanyua vichwa wakiangalia majukwani kwao kule kwenye majukwaa wakiona sisi tupo wachache, sema kumbe mashabiki wenyewe shakata tamaa na wenyewe wanapunguza kasi kucheza mpira. Sasa nini kifanyika? Umoja. Umoja huu kwamba tunakwenda tunaanikiza kwa majukwaa tunajaa kama kifuru fombe. Alafu tunasema piga hao. Sasa tukishakuwa wa wingi nao wachezaji wakishatuona tuko kule juu kwa wingi, na hata wenyewe wataongeza morali. Unakuta Azam mfunga madishi kafatano pale. Baba kesho tukijaa kwa wingi Azam FC anatapika bungo kaka na kufa kaka.
Bwana mzee wa utopolo, kwenye hilo ni kushukuru sana, lakini nitaka kufahamu sasa hivi kombe la dunia linaendelea, wewe ni shabiki mkubwa wa timu
Ndio. Mimi kwanza nipo kwenye ukanda wa Afrika huku mimi kwanza mimi so ule ukanda ule wa wale wengine ingawa kuna
hasa huku sinajua uhakika,
huku mimi bwana, huku nipo kwa kina Mamelodi huku nani huko nani hawa nani hawa wanaitwa South Africa huku unakuja unazunguka zunguka Nigeria, Algeria huku kote kote huku. Mimi bwana nipo huku upande wa Afrika huku.
lakini kombe la dunia unalifuatilia bwana wewe.
Baba mimi tangia alianza hata sijui mpaka sasa hivi limefikia wapi. Mimi bwana unaambia Yanga na hivi tayari mpaka sasa hivi kombe la nani la FA nimelikosa, yani ndo nimechanganyikiwa kabisa.
Sasa kwa namna ambavyo umekuwa ukisimulia Yanga, nataka nikuulize kati ya Ronaldo na Messi upi kwako ni mchezaji pendwa?
Ronaldo na Messi. Mimi bwana namshangilia sana Messi kaka.
Nieleze.
Messi kwanza anapiga magoli Winome anapiga magoli ya kevu. Yani unavomfananisha yule Messi yule ni sawa sawa hapa unavomuongelea kijana wetu Allan Okello. Yani yule Messi yule, yani ukimwangalia uchezaji wa Messi na ukimwangalia Allan Okello, unaona kabisa huyu Allan Okello unaona ni Messi, ni nani, ni Messi mtupu. Kwa sababu ukimwangalia uchezaji wake, magoli yote anaofunga yote ya kevu, magoli yote anaofunga ya Winome, magoli yote ni long rangers, magoli yote blockbuster, kwa sababu ni mchezaji ambaye am professional, ni mzuri kweli kweli. Ingawa Messi fuatiliaji sana, lakini kombe la dunia, lakini ukiniambia Messi na Ronaldo nampenda nani baba, mimi naweka kwa Messi hapa kaka.
Kwa nini sasa sio Ronaldo?
Na nampa ujiko wake kaka, sababu ni naomba Ronaldo baba ni mtu mmoja na nusu yule kaka.
Kwa nini sio Ronaldo?
Kwa hiyo yule jamaa ukimwangalia na ukimwangalia yule nani Ronaldo.
Kwa nini sio Ronaldo?
Kwanza wanakwambia kila mmoja anapenda anachokipenda. Unajua Messi kwanza tangia miaka hiyo, tangia nikiwa bado sijaota hata ndevu, nilikuwa namfuatilia sana. Ukizungumzia Messi, hata jezi za Messi zile, ingawa Ronaldo naye aliwika sana. Lakini baba mimi nipo kwa Messi kaka, yule baba bonge la mchezaji lile kaka.
Shukrani sana.
Natamani kimwangaliaga baba huko nani, mimi napendaga kumuita Haaland, lakini yule namuona Messi mtupo kaka. Bwana, hapo vipi? Bwana.
Shukrani sana kaka.
Allan Okello kesho baba na chuma zake hizi tatu. Bwana, kaa hiyo, chukua hiyo hapo hiyo.
Bwana mzee Utopolo anamaliza hivyo.
Bwana mimi naondoka zangu Zanzibar.
Shukrani bwana, ndo Zanzibar hiyo.
Bwana mimi naondoka zangu Zanzibar baba. Mimi naondoka zangu Zanzibar.
Kila
Ile baba tutaonana siku nyingine.